Mnamo siku ya tarehe 24 mwezi wa 9 2019 katika ukumbi wa Red Cross nilikupa taarifa juu ya suala hili na ukatoa maelekezo kuwa mtumishi huyo alipe fedha hizo haraka. Baada ya agizo lako, utekelezaji umefanyika kama ifuatavyo. Mpaka kufikia tarehe 1 mwezi wa 10 2019, mtuhumiwa huyo alikuwa amesharejesha fedha zote kwa mchanganuo ufuatao. Tarehe 28 mwezi wa 9 2019 alirejesha kiasi cha shilingi milioni 4. Tarehe 30 mwezi wa 9 2019 alirejesha kiasi cha shilingi milioni 1,340,000 na tarehe 1 mwezi wa 10 jana alirejesha jumla ya shilingi milioni 1,700,000 kufanya jumla ya shilingi milioni 7,040,000 ambazo zilikuwa hazijawasilishwa kwenye akaunti ya rasi kuwa sasa zote zimeshawakilishwa. Tax payment slip kutoka TRA na statement ya tax account zimeambatanishwa kwa ajili ya malipo hayo. Pamoja na taarifa hiyo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na kutaarifu kwamba baada ya ziara yako ya kuanzia tarehe 24 mwezi wa 9 2019 katika wilaya yetu hadi tarehe 1 mwezi wa 10 2019, Halmashauri ya Manispaa ya Kigoma Ujiji imeuza vitambulisho 261 vyenye thamani ya shilingi milioni 5,220,000. Kati ya fedha hizo shilingi milioni 3,400,000 zimeingizwa benki kwa maana ya TRA na shilingi milioni 1,820,000 zitaingizwa leo mchana. Pia kutokana na maelekezo yako uliyokuwa umeyatoa, vitambulisho 1500 vimepelekwa katika wilaya ya Kakonko na vitambulisho 500 tumevipeleka wilaya ya Uvinza sawa na maelekezo yako. Kwa hiyo kufanya kuwa na halmashauri ya manispaa kubakiwa na vitambulisho 3387. Naomba kuwasilisha.
Tarehe 24 mwezi wa 9, baada ya kupewa taarifa kwamba kuna afisa biashara mmoja hajarejesha fedha ambazo alipewa vitambulisho akawape wananchi, na kwamba alikuwa mahabusu, niliamuru atolewe mahabusu aje mbele yangu na arejeshe hizo fedha. Nashukuru kwamba fedha zimerejea tayari kama hesabu iliyotolewa, na nilimwambia siku hiyo kwamba akirejesha hizo fedha swala la kesi kwa maana ya kupelekwa polisi na kuwekwa mahabusu litakuwa limekoma. Nataka niseme tena kwamba swala limekoma, sababu fedha zimerudi, na nilifafanua siku ile kwamba sisi kama serikali ndio washtaki, na katika hatua hii ambayo ilikuwa imefikiwa kisheria, tunayo mamlaka ya kuondoa mashtaka kwa maslahi ya mapana ya kupatikana hizo fedha, kwa sababu kimsingi mimi ndo nilikabidhiwa vitambulisho na Mheshimiwa Rais. Sasa ukiniambia unataka kumfikisha wa polisi si mahakamani, unapomshtaki mtu kuna matokeo ya aina mbili, moja kushinda au kushindwa. Sasa mimi siwezi kwenda nikamwambia rais nimeshindwa, kwa hiyo hela imepotea, vitambulisho ambavyo yeye alinikabidhi. Nikaliona halijakaa vizuri. Kwa hiyo kimsingi sisi tu hili swala limemalizika, isipokuwa huyu mtumishi itabidi aandike barua ya kueleza mazingira ambayo yalimfanya hizi fedha akakaa nazo bila kuziingiza serikalini. Na baada ya hapo mimi kama mkuu wa mkoa na ambaye ni afisa mkuu mkoani hapa kwa sheria na vile vile ndani ya katiba, swala hili litakuwa limemalizika. Na mtumishi mwenyewe bahati yupo hapa, hebu simama bwana. Lakini mshauri tu kwamba ukianza kupenda penda pesa za umma hizi, madhara yake ni makubwa. Unaweza ukapotea kwenye ramani ya kawaida ya maisha ya usomi, maisha ya matumaini ya uofisa, yakapotea ukabakia kama mtu wa ovyo ovyo tu, kama ambao mara nyingi huwa tunasema fedha ya umma ni sumu. Kama una ushujaa wa kunywa sumu, basi kula hii fedha ya umma. Wakati wote ukaanza kuipenda penda, kuichelewesha, sikufanya nini, Madhara yake ni makubwa. Wewe bado kijana mdogo kabisa, na sisi tumewekeza kwako elimu
Ana miaka 32.
miaka 32 tumekuelimisha, tumekupa madaraka, yatumie vizuri.